Ushindi na kujua kwamba tumeshashinda. Ni kweli tunasema tumeshashinda, lakini tunachokitafuta ni ushindi wa kishindo, ni ushindi wa aina yake ambao haujawahi kutokea hapa mtaa wa King'azi B.
Ni kweli.
Nawaomba sana, nina salamu nyingi, lakini kabla ya salamu niwaambie, Chama cha Mapinduzi kinapomteua mtu kwa ajili ya kuja kugombea sehemu husika, basi kimeshamchunguza mtu huyo na kuona kwamba anafaa. Anafaa kwa maadili, anafaa kwa haki, lakini pia anafaa kwa utendaji wa kuleta maendeleo ya eneo husika. CCM oye! Kwa hiyo niwatoe shaka wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wasiokuwa wanachama cha Mapinduzi wa Kinazi B kwamba hawa wagombea wetu ambao wameletwa kwa ajili ya kugombea ni wagombea ambao wana maadili, ni waumini bora ambao wa kusimamia haki na maendeleo ya sehemu husika. Kwao niwaombe sana kwa moyo wa dhati, ifikapo tarehe 27 kesho kutwa, siku zimeisha, hamna kulala. Sema na mwanao, sema na baba, sema na mama, sema na mpenzi, sema na kila mtu ambaye unahisi huyu ana haki ya kupiga kura. Tufike mapema kwenda kupiga tarehe 27 kwenda kukichagua Chama cha Mapinduzi. Sisi wanachama cha Mapinduzi tunasema chama kwanza, mtu baadaye. Na wanachama cha Mapinduzi tuna imani kwamba viongozi ambao wanatokana na Chama cha Mapinduzi ndio viongozi ambao wataweza kwenda kusimamia ambao yale yatashushwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Sitafurahishwa nikijaona tumeharibu hata kura moja, kwa sababu kura zote tayari tunazielewa, kura zote tayari tunazijua. Tusijejisahaulisha, kuwa makini. Tarehe 27 fika kituoni mapema ukapige kura. Na hilo ndio lengo letu sisi wanachama cha Mapinduzi. Ili kupata mazuri zaidi lazima tufanye kazi hapa. Lakini sambamba na hilo, nataka niwape salamu za dhati ambazo zinatoka Zanzibar. Wanasema wanawasalimia sana, lakini wanawapenda mno, na wanasema wana imani na nyinyi kwamba tarehe 27 tutaenda kushinda kwa kishindo ambacho hakijawahi kutokea hapa King'azi B. CCM oye! Vijana oye! Lakini nataka niwaambie vijana, kabla sijawapa salamu zenu, kwamba Chama cha Mapinduzi ndiyo chama pekee ambacho kinatambua umuhimu wa vijana katika nchi. Chama cha Mapinduzi, naomba nirudie, ndiyo chama pekee ambacho kinatambua umuhimu wa vijana katika nchi. Hebu niwaulize, chama ambacho wanajiita hivyo vyama vya vikoba ambavyo wanasema ni vyama pinzani, kuna kijana ambaye anaongoza? Kuna kijana ambaye anaongoza? Wenzetu wamezoea kushika nafasi na kuacha nafasi endapo tu mtu atakufa au atafikia sehemu ambayo hawezi tena hata kutembea au kuongea. Hiyo ndio muda wake wa kuacha nafasi. Hawana taratibu wala muda maalum wa kupangiana kwamba ikifika sehemu sisi hapa tunatakiwa tuachie wengine waongoze. Sisi Chama cha Mapinduzi tunaamini kwamba kila mtu ana kipaji chake ambacho kinahitajika katika nchi. Kuna watu wanasema mimi mpole, siwezi kufanya chochote katika chama. Kuna sehemu chama tunawahitaji watu wapole zaidi, wakorofi. Lakini kuna wengine wanasema sisi wakorofi hatuwezi kufanya chochote. Hapana, Chama cha Mapinduzi tunasema kwamba kuna sehemu tunahitaji vijana wakorofi waende wa maeneo wakatie watu bakora. Vijana wote sisi tunawahitaji. Lakini pia Chama cha Mapinduzi kinatambua uwepo wa wanawake, kinatupa fursa wanawake maeneo mbalimbali. Hata unaona utasikia tuna viti maalum, lakini pia kwa bahati nzuri tuna jumuiya imara, jumuiya ambayo inasimamisha wanawake katika utendaji. Lakini pia hatukuacha hapo, tunatambua umuhimu wa wazazi katika taifa. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi pia kimetoa jumuiya ambayo itasimamiwa na wazazi. Kuna chama gani ambacho kina uwezo wa kutengeneza jumuiya hizo na kuwapa kila fursa kila mtu isipokuwa ni Chama cha Mapinduzi? Kwa hiyo niwaombe sana, ifikapo tarehe 27 tusende kufanya makosa, na tunatakiwa ifikapo tarehe 27 mapema sana tukamchague kila kiongozi, achana na sura yake, achana, najua ni wazuri, najua ni watanashati, lakini pia najua ni watendaji wazuri, lakini kwanza tukaangalie Chama cha Mapinduzi. Hicho ndio chama pekee ambacho kitaleta amani. Tusidanganyane, hakuna chama chengine ambacho kitaleta amani na kitaleta maendeleo katika sehemu hii, ni Chama cha Mapinduzi pekee. Nimesema vijana nina salamu zenu, lakini salamu hizi haziwahusu tu vijana. Tuna mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana wa Taifa, Muhammad Ali Muhammad Kawaida.